Na umma kuonekana umekufa, ili ni kuweza kuhakikisha kwamba wanadamu wanarudi katika mstari wa kibinadamu wa kuweza kutetea maslahi ya ubinadamu na ulimwengu kwa ujumla, bila kuangalia rangi zao, mataifa yao, makabila yao na sehemu ambazo wanaweza kutoka. Na ndio maana utaona kwamba katika harakati za Saidina Hussein alayhi salatu wasalam aliweza kukusanya kila aina ya umoja, kila aina ya kimaendeleo, akaweka kuweka katika mstari mmoja, na akaweza kutangaza kwamba yeye lengo lake kubwa ni kuweza kurudishia umma uhai na uzima ambao ulikuwa umepotezwa na wale ruba na wale vyura na wale virusi na wale virusi na wale bakteria ambao walikuwa wamejiingiza katika umma, lakini kwa lengo baya la kuweza kuondoa zile harakati alizoziasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunapokumbuka siku hizi za Ashura, tunapokuwa katika siku hizi za mfungo kuu, za mfungo nne za kuweza kukumbuka mauaji aliyoweza kufanyiwa Saidina Hussein alayhi salatu wassalam, ni lazima tuelewe kabisa kwamba Saidina Hussein alipokuwa amejitoa muhanga katika viunga vya Karbala, lengo miongoni mwa ujumbe aliyotuachia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa ni wanaharakati, ni watendaji wa vitendo, si wasemaji tu. Ni lazima tuseme, lakini vile vile kitu kikubwa ni kuweza kutenda. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunaleta harakati ambazo zitarudishia umma wetu uhai na kuweza kufanya ubinadamu uweze kubakia katika hadhi yake. Ukisoma katika historia utaona kwamba yale ambayo yaliweza kumfanya Saidina Hussein akasimama na akapigana na akajitoa muhanga ndiyo yale ambayo yanatuzunguka sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kama Saidina Hussein aliweza kusimama kuondoa ufakiri, bila shaka jamii yetu na hasa jamii ya Kiislamu inatuzunguka sisi na ufakiri. Ukiangalia katika kipato chetu cha kila siku, kipato cha mtu mmoja mmoja ni kipato ambacho kilicho chini sana kabisa, lakini ukiangalia rasilimali za asili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi kama wanadamu ni rasilimali kuu, ni rasilimali nyingi, ni rasilimali kubwa, lakini sisi tumeshindwa kuweza kuzizalisha na kujiletea maendeleo kwa sababu ya uwepo wa baadhi ya makundi au uwepo wa baadhi ya watu ambao ni kama ruba, ambao kazi yao ni kunyonya wengine. Ni kwa sababu ya kuwepo bakteria na virusi katika jamii yetu ambavyo kazi yao wao ni kuweza kuharibu system ya maisha ya wanadamu. Kwa hiyo kama Saidina Hussein aliweza kujitoa na akasimama na akataka kurudisha harakati za kiuchumi ndani ya jamii ya Kiislamu, kwa maana arudishie jamii ya Kiislamu na ubinadamu hadhi ya kiuchumi na hadhi ya kimali, basi elewe kwamba hata katika zama zetu ambazo sisi tunaishi ni lazima tuweze kujitoa ili kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu inarudi katika system ambayo aliweza kuweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikapata hadhi ya kiuchumi, ikapata hadhi ya mali, na hivyo Mtume Muhammad akaendeleza dini yake na ule mustakbali wa mwanadamu Muislamu ukaweza kupatikana. Kama Saidina Hussein aliweza kujitoa kwa ajili ya kupiga vita muharamati, vitu kama pombe, kamari, madawa ya kulevya, basi lazima tuelewe kwamba hata katika zama zetu hizi ambazo tunaishi vitu kama hivi vipo, na inahitajia aweze kupatikana Hussein mpya, ziweze kupatikana Ashura mpya, ziweze kupatikana Karbala mpya, waweze kupatikana mashujaa wengine ambao wataweza kuiga njia Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika kuweza kuondoa ule ufisadi ambao umeweza kutawala, ambao ndio ulimfanya Saidina Hussein alayhi salatu wassalam aweze kusimama na kuweza kuondoa. Ikiwa leo tunazungumzia ufisadi na ubadhirifu ambao ulimfanya Imam Hussein au Saidina Hussein aweze kuondoa, vile vile katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka hivi sasa tunaona kwamba ufisadi umeendelea, ubadhirifu upo, si katika taasisi za kidini, si katika taasisi za kiraia, si katika mtu mmoja mmoja, si katika mashirika ya kifedha, katika kila nyanja ambayo inamuhusu mwanadamu, iwe ni nyanja ya kiafya, ya kimazingira, utakuta kwamba hali ya ufisadi, ubadhirifu na uharibifu imeenea. Na Saidina Hussein alayhi salatu wassalam aliposimama, aliweza kusimama na kutaka kuondoa mambo kama haya ili kuondoa udhaifu huu na kuweza kurudisha uhai katika jamii na umma wa kibinadamu. Basi na sisi katika zama zetu hizi ni lazima tuelewe kwamba mambo hayo yapo, na sisi tunahitajika vile vile tuweze kusimama kuweza kuondoa uharibifu kama hao, na tuweze kurudishia umma wa Kiislamu na ubinadamu kwa ujumla ile hali ya uzima ya harakati ambao ndio lengo kuu la kuweza kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na kuweza kumfanya Saidina Hussein alaihi salatu wassalam aweze kujitoa muhanga. Wa ila huna aktafi aqul, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أجري بالمعارة قصدي للمخيم الأطفال وصغاره، أرد أوصل لزينب بسرج المخضب من دم الشهادة من نبع الطهارة. شلون أوصل الخبر لأم الأحزان، ظليت أحمحم واقترب صوب الصوان. شلون أوصل الخبر لأم الأحزان، ظليت أحمحم واقترب صوب الصوان. أبحث عن عبارة، أبحث عن عبارة.